Nimefanya ziara ya siku moja ya kutembelea taasisi ya utafiti wa kilimo kituo cha Selian jijini Arusha. Lengo la ziara yangu ni mambo makuu mawili. Na jambo la kwanza ambalo nimekuja kulifanya leo hapa Selian jijini Arusha ni kuja kukabidhi trekta. Na itakumbukwa ya kwamba mwezi Aprili nilifanya ziara pia ya kikazi ya kutembelea hapa Selian, na katika maombi yaliyotolewa na management ya Selian ni kwamba wanahitaji trekta kwa ajili ya shughuli za kilimo. Na mimi binafsi nilitoa ahadi ya kwamba nitajitahidi kwa kadri itakavyowezekana ili niweze kupata hilo trekta. Sasa trekta limepatikana ambalo ni New Holland, lina horsepower 75, na baada ya kuwa limepatikana sasa nikaona nitumie nafasi ya siku ya leo kuja kukabidhi rasmi hii trekta. Na malengo ni nini sasa? Malengo ni kwamba tunataka sasa kufanikisha katika shughuli nzima za utafiti ndani ya kituo chetu hiki cha Selian. Na zaidi ni kwamba tunapokuwa sasa tumetoa hili trekta, tunahitaji sasa tuweze kuona mabadiliko katika swala zima la utafiti, lakini pia katika swala zima pia la uzalishaji wa mbegu. Ni imani yangu kwamba hili trekta ambayo nimelikabidhi leo hapa Selian litatumika vizuri katika shughuli zile ambazo zimekusudiwa. Lakini kikubwa ni kwamba tunataka tuone sasa mabadiliko, na kwa maana kwamba sasa hiki chombo kipya walichokipata kwa ajili ya kurahisisha kazi zao, tuone tija na katika mabadiliko makubwa kabisa katika swala zima la uzalishaji wa mbegu, lakini pia na shughuli nyingine zozote ambazo zinahusiana na utafiti. Lengo tunalolitaka ni nini? Tunataka sasa tuone mapinduzi makubwa katika swala zima la utafiti wa kilimo. Hizi kazi wanazozifanya watafiti wetu zina umuhimu mkubwa sana katika tasnia nzima ya kilimo, na zote hizi shughuli zimelenga kumkomboa mkulima wa Tanzania.
Hatutaki tubaki hapa tulivyo. Zao la korosho ni zao namba moja linaloingiza fedha za kigeni. Sasa hatujaridhika na uzalishaji uliopo sasa. Tunahitaji uzalishaji ambao uongezeke mpaka kufikia tani milioni 1 ifikapo 2025. Sasa tunafikaje hapo? Moja, kuhusu ugunduzi wa mbegu, nataka tuniseme tu kwamba tumeshagundua mbegu bora za korosho 54, na inatufanya sisi Wizara ya Kilimo kwamba tunajivunia kwamba hakuna nchi yoyote ya Afrika ambayo ina ugunduzi ambao umefanyika na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania chini ya Wizara ya Kilimo. Hakuna katika Afrika.
Wananchi, wakulima wengi katika maeneo haya, baada ya kujua viwango vya virutubisho kwenye udongo wao, kwa kiasi kikubwa wameweza sasa kufanya matumizi sahihi ya mbolea kwa mazao husika. Siku za nyuma ilikuwa kwamba mkulima anaenda kwenye duka la pembejeo, ananunua mbolea yoyote ambayo itakuwepo pale kutokana na bei, lakini sasa hivi baada ya kuelewa kukua juu ya kitu gani kimepungua, kitu gani kinatakiwa kirekebishwe kwenye udongo, wanakuwa sasa wanaenda dukani wakati wanajua kwa uhakika kabisa mbolea gani itatakiwa kwa wakati gani, iwekwe kwa kiasi gani na iwekwe kwenye zao gani.